West TV, tazama ilivyo.
Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, shukran kuichagua West TV kwa runinga yako na shukran kutenga muda wako kutizama vipindi vyetu mbalimbali. Siku zote basi wewe ndio unatufanya kuwa bora zaidi na bila shaka ni jambo la kujionea fahari. Karibu kwenye kipindi cha Ngware, kipindi ambacho kwa kawaida watu husema ngware ni asubuhi, lakini hii ni ngware ya kisiasa. Kwa mfano katika soka wanasema kiatu, kwa hivyo hiki ni kiatu cha masuala ya siasa. Karibu basi kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho kwa kawaida hukujia kila siku ya Jumamosi baada ya taarifa zetu za West TV jioni, lakini leo kidogo taarifa ndo hivyo zimeenda muda mrefu kidogo, lakini yote 9 10 ni kwamba tu tayari kuweza kusukuma gurudumu la kipindi hiki cha Ngware. Kumbuka unaweza ukachangia kuhusiana na kipindi hiki kwenye 22833, Twitter WestTV_Kenya na vilevile Facebook West TV. Na bila kusahau basi kunipata kibinafsi @Dalmondo upande wa Twitter na vilevile Facebook kwenye ukurasa Dalmondo. Wageni wangu bila shaka tayari washafika. Labda nitawapatia fursa leo wajitangulize kuliko ilivyo desturi kwamba ninawatanguliza. Labda nikianza na mgeni wangu upande wa mwisho kabisa, labda kwa faida ya mtazamaji, utangulizi mfupi.
Nashukuru sana Bwana Dalmus. Mimi kwanza nataka nishukuru kwa nafasi hii ambayo umetukaribisha hapa. Majina yangu naitwa Geoffrey Ondiro. Mimi nawakilisha eneo la wadi ya Marenyo-Shianda katika sub-county ya Butere na inapatikana katika kaunti ya Kakamega.
Karibu sana mheshimiwa. Aha. Katikati ninaye naibu spika wa kaunti ya Vihiga ambaye vilevile nitampatia fursa aweze kujitanguliza labda kwa jina na vilevile wadi ambayo anawakilisha. Mheshimiwa.
Asante. Asante Dalmus. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Nickson Butia. Mimi ni member of County Assembly Shiru Ward kule Vihiga, na mimi ndio naibu wa speaker Vihiga County Assembly.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Mtazamaji, labda kama unatoka katika kaunti hizo, kaunti ya Kakamega na vilevile kaunti ya Vihiga, labda utakuwa unapata fursa ya kuweza kuchangia moja kwa moja kuhusiana na kipindi hiki baadaye tukielekea kutamatisha kipindi hiki. Lakini kando na hilo ni kwamba yeyote yule mtazamaji ama wewe mtazamaji popote pale unapotizamia, masuala ambayo tunaangazia leo ni masuala ambayo yanatuhususie na bila shaka ni masuala muhimu. Kwa hivyo tutakuwa tunaruhusu basi wewe kuweza kuchangia. Labda nianze na Mheshimiwa Geoffrey Ondiro, labda kwa ufupi tu kwa faida ya mtazamaji, labda Mheshimiwa Geoffrey Ondiro ni nani
Asante sana. Mimi vile nimesema kwa utangulizi kwamba majina yangu ni Geoffrey Ondiro na nimezaliwa katika kijiji cha Emunyiri. Emunyiri inapatikana katika sublocation ya Muyundi, location ni Marenyo katika wilaya ya Butere. Na mimi nimezaliwa katika familia ya baba na mama wangali wangali hai. Babangu anaitwa Mr. Obonyo na mamangu anaitwa Angeline Obonyo.
kielimu? Labda kwa ufupi umesomea wapi, labda hadi kiwango gani kwa ufupi?
Asante. Mimi kwanza shule ya chekechea nilienda katika kanisa moja inaitwa Emunyiri ACK. Pale ndipo nilikosoma, nikamaliza nikaenda class 1 katika shule ya Marenyo, ya msingi ya Marenyo Primary School. Nikasoma kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 8. Nilifanya mtihani wangu wa darasa la 8 mwaka wa 1999, that is 1999. Nikafuzu vizuri sana, nikaitwa katika shule ya upili ambayo ilikuwa ya National School, lakini kwa sababu ya ukosefu wa karo kulingana na vile familia yangu ilikuwa, sikuweza kujiunga katika hiyo shule. Nikajiunga na shule moja inaitwa, it's a day school, inaitwa Bukolwe Secondary School. Huko ndiko nilikoingia form 1 hadi form 4, nikapita vizuri sana.
Nikaenda kujiunga na Technical College ambayo inaitwa Ramogi Institute of Advanced Technology kule Kisumu, na nikachukulia diploma katika maneno ya stima, that is electrical engineering power option. Na wakati nilimaliza huko pia nikaenda nikajiunga na chuo kikuu cha Moi, nikaanza kusoma kule maneno ya business administration, na nimeingia katika siasa kabla sijamalizia upande wa business administration.
Naam. Pale kwa siasa najua tutakuja pale kuweza kujua labda ulianza lini siasa, ule mshawasha wa kuingia katika ulingo wa siasa labda uliweza kuupata lini.
Lakini
Labda nije katikati kwa naibu spika kaunti ya Vihiga ambaye vilevile ni mwakilishi wa wadi ya Shiru, Nickson Butia. Labda kwa ufupi, Nickson Butia labda ni nani, kachipukia wapi, kwa ufupi tu kwa faida ya mtazamaji.
Asante. Mimi kwa ufupi vile nilisema majina zangu, naitwa Nickson Butia. Mimi nimezaliwa Cheptulu, sub-location Sigong Village. Mimi ni mtoto wa mwalimu the late Jeremiah Butia. Mama yuko hai. I'm religious, mimi ni Mkristo, Salvation Army. Upande wa education nilisomea Cheptulu Primary, nikaenda Chavakali High School, nikamaliza my A levels na nikajiunga na chuo cha Kenya Railways School. Kule nikafanya diploma katika IT mwanzo mwanzo.
Naam.
Baadaye pia nimejiunga na MUST, nikasomea mambo ya leadership and governance, na pia nimejiunga na chuo cha KCA, Kenya College of Accounts, nikasomea systems accounting na pia nikasomea leadership, nikapata diploma pale, na saizi nasomea public management KCA.
Naam.
I'll be graduating by the end of this year. Yes.
Masuala ya siasa, labda ni wakati gani uliweza kuhisi kwamba labda ungewahi ingilia ulingo wa siasa, labda ni pale katika vyuo ama familia yenu labda pamekuwepo dalili dalili kidogo za masuala ya uongozi na siasa kidogo, ilifika vipi kaja kwamba ulipata labda ule mwito wa kuingia katika masuala ya siasa, Mheshimiwa Nickson?
Mimi siasa nafikiria ni kama mwito because ni kutumikia wananchi. Kwa hivyo mimi hata babangu alikuwa mwanasiasa, na nikijikuta kwa siasa ilikuwa 1992. Hapo nilijiunga na mambo ya YK92 nikiwa bado kijana barubaru, nikafanya kiasi 2002 tukawa tunasaidia Uhuru Kenyatta kuwe president. Wakati huo mimi sikujiunga na mrengo wa NARC, na nikawa ninasimamia vijana katika Western Province, tulikuwa tunaita Western for Uhuru.
Wa NARC, naam.
Ya baadaye tukaendelea hivyo 2007 pia nikasimamia kwa upande wa siasa, na wakati huo pia mimi sikuwa kwa mrengo wa ODM, nikawa kwa mrengo wa PNU wakati huo, na nikasimamia mkoa wa Magharibi kwa upande wa PNU wakati Mwai Kibaki alipita kura 2007, na tukaendelea hivyo. Ndio 2013 nikajiunga na UDF, chama cha Musalia Mudavadi, na nikasimama kura kama MCA na nikafanikiwa kupata. So nimeserve, nimetumikia watu wangu 2013 to 2017, na wakaona kazi yangu ilikuwa nzuri, wakanirudisha kwa kura mingi sana, walinipigia kura kwa fujo, nikawa pia member of county assembly kwa wakati huo.
Naam. Kule nyuma mwenyewe umezungumzia kwamba labda ulijipata sehemu ambayo haikuwa labda na wengi wa watu wa eneo hili la magharibi mara mbili. Umezungumzia wakati ule mwingine NARC na vile vile bila shaka KANU, umekuja ukazungumzia ODM na PNU. Ilikuwaje ikawa kwamba ulikuwa upande ule mwingine ambao labda haikuwa na ule mvuto kama ilivyokuwa labda katika eneo hili la magharibi, ama labda ni ulijipata ama ilikuwaje ukajipata katika hali hiyo?
Nafikiri unajua siasa ni mwito, na wakati huo mimi niliona hiyo ndio ilikuwa barabara nzuri kwa wakati huo, na I'm not regretting for that because it went Na baadaye hata mkaona bwana 2007 wakati nilikuwa kwa PNU, uliona ilienda vizuri, kwa sababu baadaye hata huyu rais ambaye alikuweko Mwai Kibaki walijiunga na Prime Minister wakafanya kazi pamoja. Hatukuwa tena na siasa mbaya kama ambayo ile naona wakati huo. Kwa hivyo ilikuwa tu mtu aseme mambo yake. Siasa wakati huo anafikiri ilikuwa inaenda kwa njia nzuri, sio kwa njia ambayo nimeona watu ni kama wako military. Haikuwa hivyo. Na mimi nilijiunga na rafiki yangu huyo Mwai Kibaki sababu wakati huo niliona kama anafaa. And indeed hata tulikuwa tumeambiwa na Prime Minister kwamba tumsupport mapema pale awali.
Naam.
Yes.
Aha. Mheshimiwa Geoffrey, labda upande wako ni nini kilikuvuta kuingia katika masuala ya siasa na labda ilikuwa wakati gani? Labda ukisoma ama mara baada ya kumaliza kisomo chako ama wakati tu, unajua kuna wale ambao waliamka kesho akawania na akashinda wakati huo huo.
Ya, vile mwenzangu amesema, siasa ni mvuto fulani. Kwa hivyo mimi niliingia kwenye siasa wakati nilikuwa katika college yangu ya kwanza kule Ramogi, Riat. Kule niliwania kuwa Secretary General wa Student Union, na hata kabla sijawania nilikuwa nasaidia mwenzangu ambaye alikuwa kwa wakati ule wa kwanza kabla tuja break for the second time, ndipo nikawania. Na hiyo shule ilikuwa, unajua Ramogi Institute of Advanced Technology iko kule Nyanza, na kwa muda mrefu sana hiyo shule ilikuwa inamilikiwa, uongozi wa Student Union ilikuwa unamilikiwa na watu wa huko. Kwa hivyo niling'ang'ana na wakaniamini na wakanipigia kura, na nikawa mimi ndio mtu wa kwanza kutoka Western kuongoza shule hiyo kama Secretary General. Kwa hivyo siasa zangu zilianzia hapo, na baada ya kumaliza shule pia wakati nilirudi nyumbani, kabla sijajiunga na chuo kikuu, nikaanza kusaidiana na wenzangu kule nyumbani kutafuta viti mbalimbali. Kwa hivyo siasa yangu ilianzia kule kwa college, na nikasonga sana, nikajitahidi. Na wakati wa 2013 nilitaka kuwania kuwa MCA, lakini kuna rafiki yangu mmoja kule akaja akaniambia kwamba nimsaidie siasa, nikamsaidia, lakini kwa bahati mbaya akaanguka. Sikufa roho, nilijua weakness zake na nikasema pia mimi 2017 nitajaribu, na ndiposa nilijaribu nikatafuta kura, na nataka nishukuru sana watu wa Marenyo-Shianda kwa ile imani ambayo walikuwa nayo kwangu, na nikashinda kura kwa kura nyingi sana ambazo mtu hajawahi pata katika wadi yangu. Na pia kuangalia kwamba wadi ya Marenyo-Shianda niliwania katika chama cha ANC, na ANC huko ni sehemu ambapo ilikuwa imetawaliwa sana na ODM, na tukang'ang'ana na Mungu akaleta ushindi upande wangu.
Naam. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaamulia ANC? Kidogo nimemwona Mheshimiwa Butia amezungumzia kutokea kwake UDF, ikaja ikawa kwamba aliweza kushuka pale ANC ambayo labda inatarajiwa kwamba labda ni mfuatano fulani. Wewe labda ni kitu gani ambacho kilikusukuma katika chama cha ANC wala sio ODM, chama ambacho vile vile kina ushawishi katika eneo hili, chama cha Ford Kenya vile vile, kitu gani ambacho kilikusukuma ANC?
Bwana Dalmus, nilikuwa na ugumu sana kuchagua ni chama gani nitaenda nacho, lakini kile kitu kiliniongoza kuamua kwamba nawania katika chama cha ANC ni kwamba chama cha ANC kilikuwa kinaongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ambaye kwangu niliamini kwamba ni mtu wa huku, na tulitaka tuguze vyama ambavyo vinatoka kwetu kabisa.
Naam. Mbona si Ford Kenya? Kwa sababu kinara wa Ford Kenya vile vile anatoka eneo hili la magharibi.
Na pia kuna pia maneno ambayo niliangalia mwanzo, nilitaka kukuja na Ford Kenya na kutafuta maoni ya watu wangu katika wodi ile, na ikawa kwamba wodi ya Marenyo-Shianda ndio kule gavana anatoka, na gavana ni mtu ndiye second deputy party wa ODM.
Naam. Aha.
Na ikawa kwamba tutafute kile chama ambacho pia kwa njia moja ama nyingine gavana anaunga mkono ama anaweza kubali kwa urahisi.
Naam, aha.
Na wakati Musalia Mudavadi alikuja, nakumbuka wakati walikuja Kakamega, wakati walikuwa na launch kingpin wa leader wa Western, wakampatia Musalia Mudavadi, na hapo nikaona gavana pia ameenda kuhudhuria.
Naam.
Ikanipa mkono kwamba hiki chama ambacho pia gavana ameenda kuhudhuria ama ni kama rafiki yake, nikisimama katika kuwania kiti katika kiti hiki, katika chama hiki, nitapata uungaji mkono na hata kutoka kule ambako gavana anatoka.
Mheshimiwa Butia, najua kwamba wewe umekuwa katika siasa kwa muda hadi kwa kiwango cha kuwa naibu spika katika bunge la kaunti ya Vihiga. Siasa mchezo mtamu, naambiwa kwamba siasa zihitaji watu wa kanisa kanisa, watu wasafi wasafi. Wewe mwenyewe umesema kwamba wewe ni Mkristo, Salvation Army.
Yes.
Unakubaliana kwamba siasa kidogo inahitaji ule ugumu, kwamba wakipiga tunapiga, wakisukuma tunasukuma, ama siasa inawezekana? Kwa sababu namwangalia rafiki yangu hapa Geoffrey kidogo aonekana mtulivu zaidi, na labda yeye bado ndo sasa ameanza hatamu yake ya kwanza.
Asante. Kwa siasa ni vizuri pia kuwa mtulivu, lakini pia ni vizuri uchukue mambo vile yanakuja. Kama ni mbaya inakuwa ni mbaya, kama ni mzuri ni mzuri. Hiyo ndio siasa, sababu lazima haki ya watu wetu itendeke, na hiyo ndio siasa.
Naam.
Siasa ni maisha ya watu. Kwa hivyo ukichukulia kwa urahisi sana, utakuwa unacheza na maisha ya binadamu, na wale watu ndio wamekupa hiyo nafasi. Kwa hivyo mimi huchukua siasa vile inakuja, sababu lazima nisimamie haki ya mwananchi. Hiyo ndio kipaumbele, na siwezi simamia maslahi ingine kabla sijasimamia haki ya mwananchi.
Naam. Mtazamaji usisahau kwamba ni waheshimiwa Mheshimiwa Geoffrey Ondiro ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Marenyo-Shianda bila shaka katika kaunti ya Kakamega, na vile vile Mheshimiwa Nickson Butia ambaye kando na kuwa mwakilishi wa wadi ya Shiru vile vile ni naibu spika katika bunge la kaunti ya Vihiga.
Shianda.
Tutakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali vile vile kutokea upande ule. Tumeona tayari gavana si ziara katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Tutakuwa tunagusia vile vile swala hilo zima, labda uhusiano bunge la kaunti na vile vile labda utendakazi wa gavana ambaye tayari tunamuona basi ashaanza kazi. Na vile vile palikuwepo orodha ambayo iliweza kuonesha kwamba kaunti ya Vihiga chini ya gavana Ottichilo ni miongoni mwa kaunti 6 peke yake kama sijakosea kote nchini ama 7 ambazo tume ya kukabiliana na ufisadi nchini haiandami kutokana labda na utoaji wa nafasi mbalimbali za ajira hasa zaidi kiafisi. Labda tutakuwa tunazungumzia swala hilo na Mheshimiwa Nickson Butia. Labda tusonge mbele kidogo tuje katika wadi mbalimbali, na nianze na Mheshimiwa Nickson Butia. Najua kwamba huu ni muhula wako wa pili, lakini labda kwa faida ya mtazamaji, Shiru Ward ama wadi ya Shiru, maelezo mafupi, inapatikana wapi na idadi ipi ya watu, ukubwa upi labda?
Thank you. Wadi ya Shiru ni kubwa, iko na voters about 13,000 na iko na forest pande mwingine. Hapo ndio jirani Muhudu iko pale, na tuko pia na university ambayo ni jirani. Tuko na TTC pale na tuna mashule mengi. Kemos Girls, the famous Kemos Girls iko pale, Kemos Boys, na zingine tuko na Kaptisi ile George Haneri, Kaptiki, Shiru Secondary School, na ni wodi kubwa ambayo iko na watu wengi, na pia iko na town ya Cheptulu ambaye sasa imekuwa town kubwa sana kwa saizi. Iko na ile River Yala inapita ndani na kidogo imetenga sehemu moja ya wadi yangu ile inaitwa Kaptisi, ambapo sasa ukitaka kufika kule lazima upitie kaunti ya Nandi ndio uende uingie umalize kutembea wadi yangu. Na katika kaunti yetu ya Vihiga nafikiri ni wodi ya tatu kwa ukubwa, ni wodi ya tatu kwa ukubwa katika kaunti mzima.
Katika kaunti nzima.
Na iko kwa barabara ukielekea Kapsabet main road.
Naam.
Hiyo ndio
Labda kwa kutaja tu, tutakuwa tunaelekea katika labda maelezo marefu baadaye, lakini kwa kutaja tu, ni ipi changamoto moja kuu ambayo unahisi kwamba labda watu wa wadi yako ya Shiru wanakabiliana nayo, ile ambayo unahisi kwamba hii ndio ya mwanzo kabisa ambayo labda wakazi wa wadi yako wanakumbana nayo?
Challenge kubwa katika wadi yangu naweza sema ni mambo ya hospitali, sababu nimekuambia iko na watu wengi na tuko na hospitali moja ambayo ndio inafanya kazi, na hizi zingine kama ile ya Kaptisi pia inafanya kwa kidogo, na Shiru ndio inafanya, but tunataka upanuzi ili tuwe na sub county hospital kule. So kwa upande wa matibabu watu wangu wako na shida, ni changamoto ya kwanza hiyo kubwa sana.
Ndio changamoto. Aha. Naam. Tutakuwa tunaelekea katika changamoto nyinginezo baadaye, na vile vile kaa tayari kwa sababu nitakuuliza kwa huu muda ambao umekuwepo, labda umejaribu vipi kuweza kutatua changamoto hii. Tuje katika wadi yako ya Marenyo-Shianda, labda maelezo mafupi kuhusu wadi yako na ni changamoto ipi kuu ambayo unahisi kwamba wadi yako wakazi wake wanakumbana nayo?
Asante Bwana Dalmus. Wadi ya Marenyo-Shianda, vile nilivyosema mwanzo, inapatikana katika sub-county ya Butere na ni wadi ambayo ni kubwa sana. Ingaje kuna moja ambayo ni kubwa katika sub-county ya Butere, lakini pia yangu ni kubwa sana. Hii wadi ya Marenyo-Shianda inapatikana katikati, karibu katikati ya sub-county upande wa juu, napakana na wadi za ama sub-county ya Khwisero. Kuna wadi mbili ambazo tunapakana nazo kule. Kuna Kisa Central tunapakana nayo, pia upande ule mwingine Kisa East tunapakana nayo. Pia huku upande wa chini napakana na wadi ya Marama North, napakana na Marama Central, napakana na Marama West, napakana na Marama South. Kwa hivyo wadi yangu inaguza karibu kila wadi ambayo inapatikana katika sub-county ya Butere. Na wadi hii inayo ile shule ambayo mara mingi huwa inaongoza katika sub-county ya Butere, inaitwa Mabole Boys High, Mabole Boys.
Naam.
Na pia kuna shule zingine pia, kuna Shikunga Secondary School, tuna Muyundi Girls, na pia kuna shule moja ingawaje kwa sasa nimesikia imefungwa na inaitwa Shianda Girls High School. Na
Changamoto?
changamoto kubwa ambayo inapatikana katika wadi hii ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Vijana wengi katika wadi hii hawana kazi. Pili, sehemu nyingi za wadi yangu hazina maji. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana maji, ajira, pia kuna sehemu zingine hakuna hata stima.
Tuzungumzie changamoto hizo mbili. Labda wewe najua kwamba unaanza hatamu ukiwa na labda new ideas, fresh ideas, kwa sababu yule aliondoka labda huenda aliondolewa kutokana labda na kutoshughulikia masuala hayo mawili ambayo umeyazungumzia. Kwenda mbele labda una mipango ipi kwa hayo masuala mawili, labda katika unapoanza hatamu yako hii?
Bwana Dalmus, hii shida ya maji, wakati nilikuwa natembea nikikampeni nilihakikishia watu wangu kwamba shida ya maji lazima tung'ang'ane tuimalize. Na wakati tulikaa na gavana, tukaamua kwamba maneno ya kutengeneza zile mito za zile ambazo wanatumia kwa sasa ni kama hatutakuwa tumefanya improvement yoyote. Kwa hivyo streams tukaamua sasa kwamba ni heri tuchimbie watu maji, na nikapendekeza kwamba tuchimbe maji yale watu wapate maji yale ambayo yako piped.
Streams, no?
Na nimejua katika next financial year proposal zangu nitapeleka na hiyo shida itatatuliwa. Na upande wa ajira kwa vijana, nimeambia vijana kwamba watengeneze SACCOS. Ni njia moja pia ya kuweka vijana wakuwe pamoja, kisha tutafute wafadhili, na hata mimi mwenyewe pia naweza kuwa mfadhili wa kwanza, ili vijana wakuje pamoja, wakuje na miradi ambazo wanaweza jilinda.
Naam.
Ajira sio lazima mtu aje kwa studio hapa avae tai vile umevaa hivi. Ajira ni vile mtu anaweza pata riziki yake ya siku.
Naam. Bila shaka.
Na kupitia katika kukuja pamoja kutengeneza SACCOS itakuwa ni mzuri, kwa sababu from there wanaweza anza projects ambazo pia mimi nitakuwa nasaidiana na wao ili tuendelee mbele na baada ya miaka 5 angalau shida ya ajira iwe imepungua.
Aha. Mheshimiwa Nickson Butia, umezungumzia swala la afya na bila shaka ni mojawapo ya sekta ambazo ziliweza kugatuliwa na ni sekta ambayo imekumbana na changamoto nyingi kwa kiwango cha kuweza kuibua mjadala, irudishwe katika serikali ya kitaifa, iendelee kusalia katika magatuzi. Unaweza zungumziaje miaka hii ya mwanzo mitano, bila shaka mitano najua sasa imejaa baada ya kuanza kuhudumu katika muhula huu. Awali mlikuwa mnasema oh, hawakuwajazia muda wenu, lakini najua sasa umejaa.
Imejaa.
Muda huo labda unaweza zungumziaje juhudi zako labda katika kuimarisha sekta ya afya, labda kama kuna mradi wowote umeanzisha na labda kwenda mbele unaazimia labda kufanya nini zaidi?
Asante. Ya, nilijaribu wakati niliingia, tulianzisha maternity hospital kule Kaptisi, ile sehemu nimekuambia ni island, na kwa haikumalizika.
Naam.
Unajua kazi yetu ni kupanga, kuweka kwa budget, lakini haikumalizika sababu executive hawakumaliza.
Naam.
Na pia Cheptulu tumeanzisha pale health center, hiyo health center haijamalizika, kwa hivyo haifanyi kazi. Shiru Health Center pia tulianzisha hapo mradi ya wards, imeenda imefikia mahali hata mimi mwenyewe binafsi nimenunua vitanda nimeweka pale zangu mimi mwenyewe binafsi, lakini hiyo mradi haijamalizika ianze kazi. Kwa hivyo hiyo ndio challenge na hiyo ndio kazi ambayo nilifanya wakati ule. Tumetembea na Mheshimiwa Ottichilo kwa hizo miradi na tumekubaliana ya kwamba hizo lazima zitakwisha, atamaliza. Kwa hivyo sasa mimi ni yangu nimewachia yeye amalize hizo miradi ili watu wangu wapate matibabu. Na that is nilisema hiyo ni major challenge, but we have other small challenges and especially kama ile ya ajira, ukosefu wa kazi na pia mambo ya mabarabara hapa na pale na security. Hiyo pia tumejaribu kuaddress kwa ile miaka 5 ilipita tulijaribu kuaddress mambo ya security.
Aha.
Tukaelewana na Mheshimiwa Gimose ambaye alikuweko na amerudi tena, tukaanzisha police station ya Cheptulu ambayo imekamilika saa hizi vile tunaongea, polisi wako pale. Kuna ile ambayo tulitaka Kaptisi tuweke kule administration police. Hiyo pia nimeongea na Mheshimiwa Gimose sababu vile unajua mambo ya security iko kwa national government, na tumeongea na yeye, ameniambia kwamba ataweka kwa mpango ili tuimarishe mambo ya security. Kwa hivyo hizo ndio changamoto.
Swala la kilimo labda unaweza zungumzia vipi swala la kilimo na labda una mipango gani? Iwapo naelewa kwamba Vihiga kidogo swala la ardhi linazungumziwa sana kwamba huenda watu wasio na mashamba labda makubwa makubwa kama baadhi ya maeneo, lakini najua kwamba pana kilimo kidogo, labda unaweza zungumziaje swala la kilimo?
It is true. Upande wa kilimo nafikiria saa hizi ndio tutakuwa na mpango kambambe, sababu sasa tuko na waziri ambaye anaelewa sana mambo ya kilimo, anaitwa Mheshimiwa Mbuni. Yeye ni mtaalamu katika mambo ya kilimo, sababu wakati ule mwingine tuliweka ile mpango tuliweka yote ya kilimo haikuwa itimizwa, lakini saa hizi tumeweka mpango ya kilimo. Tunataka tupande matunda, avocados na pia pawpaws, na pia kuna ile mpango ya kuweka ng'ombe za zero grazing at least kwa maboma fulani, ili pia tupate maziwa na tuweze kufungua hata dairy.
Naam.
Na hiyo inawezekana.
Kwa hivyo ni mradi ambao kidogo mmeangalia kidogo Kakamega, eh? Nimeona Kakamega tayari kuna mradi huo, kwa hivyo aha, naam.
Sasa hiyo ndio tumeangazia na tuko na matumaini ya kwamba itafanya kazi kwa wakati huu, sababu gavana ambaye tuko naye saa hii yeye amesema yeye ni mtendakazi, na sisi tumeweka mipango. Kama unajua sisi kama MCAs kazi yetu ni kuweka kwa mpango, kupitisha kwa budget, basi tunaweka kazi kwa executive na ni governor ndiye anasimamia hiyo.
Naam.
Kwa hivyo tuko na imani ya kwamba atafanya hiyo kazi kulingana vile tumepanga.
Sekta ya elimu?
Sekta ya elimu tumeanzisha Shiru Vocational Training Center ambayo iko na challenge pia, haikumalizika wakati ule, lakini kwa saizi tuko na watoto wanafunzi 56 na tumetembea na gavana huko pia, tumekubaliana amalizishe hiyo jengo, but meanwhile we are doing all our best to make sure kwamba hiyo chuo inaendelea. Na chuo ya Kaimosi Youth Polytechnic ama Vocation Training Center pia tumeimarisha. Wakati mimi nilianza kuwa member of County Assembly tulikuwa na 15 students only.
But by as we are speaking now, we have over 400. Kwa hivyo najua upande wa polytechnics hiyo kazi tunafanya, na upande ya bursaries tunapeana. In fact sisi tunaenda kupeana, committee zetu zitapeana bursary in the next 2 weeks, sababu tulianza kidogo, tulikuwa na kutoelewana labda executive na MCAs na mambo ingine, lakini tukakubaliana ya kwamba walete forms zile ndio watoto wapate forms ama wazazi, ili wafill wapeleke kwa kamati ambaye iko na chairman wake na iko na ward administrator kama secretary. Sasa hao wakague ili wapee wale watoto ambao wanahitajika wapewe.
Naam. Labda mheshimiwa, nije kwako Geoffrey Ondiro, mwakilishi wa wadi ya Marenyo-Shianda. Labda nikija upande wako, una mipango gani labda kwa wakazi wa wadi yako katika labda sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya afya mwanzo najua iligatuliwa, sekta ya kilimo vile vile kwa kiwango fulani kagatuliwa, sekta ya elimu, miundo msingi kwa jumla, usalama, labda kwa ufupi dakika kama 3 iwapo zitatosha hizo.
Asante Bwana Dalmus. Kwanza changamoto kubwa ambayo mimi kama mwakilishi bunge, mwakilishi MCA wa ward ya Marenyo-Shianda, kubwa ambayo nakumbana nayo kwa sasa ni ukosefu wa school fees kwa wanafunzi ambao walifuzu kutoka katika wodi yangu.
Naam.
Ni kwa sababu kwa sasa vile umejua kaunti ya Kakamega hatuna basari. Hata vile mwenzangu amekuwa akisema hapa kidogo, nimemwangalia sana kwa sababu
Nimeona ukimwangalia kweli kweli, ukitamani wadi yako ingekuwa Vihiga.
yeah, kwa hivyo lakini ni jambo ambalo tumezungumza na Mheshimiwa Gavana, akatuelezea kwa undani na pia sisi tukasikiza tukamwelewa, kwa sababu ile budget ambayo iko kwa sasa haingeweza kubeba maneno ya basari kwa wakati mmoja. Pia umejua katika CIDP yake ya the other term alikuwa amesema kwamba anataka ajenge, aanzishe free ECD, masomo ya wanafunzi wa chekechea bila malipo, na kweli vile aliagiza watu wake, tunamshukuru kwa sababu alishaanzisha.
Chekechea bila shaka, bila malipo eh?
Na kwa hivyo ile pesa ambayo ilikuwepo, umejua kuanzisha kitu ni vigumu sana. Kwa hivyo zile pesa ambazo zilikuweko katika budget zilienda upande wa free ECD, na ikakuwa kwamba sasa hatuwezi pata ward bursaries. Na hiyo ni changamoto sana, na nimejua sio kwangu peke yake, ni kwa wenzangu wote ambao wanatoka katika kaunti ya Kakamega. Lakini kwangu binafsi nimejaribu sana kusaidiana na watu wangu kutokana na ule mshahara ambao naupata kidogo, nilisema lazima tusaidiane na wananchi, na nimeng'ang'ana sana. Wale ambao kidogo wamefaidika wamefaidika. Singeweza kusaidia kila mmoja kwa sababu nilikuwa natoa kwa mfuko wangu, pia singeweza kusaidia sana, lakini nimeshirikiana kwa karibu sana na mjumbe wa Butere, Tindi Mwale na ofisi yake, wakakuwa kwamba watapendekeza ama wataangalia sana sana wadi zetu zipate slot mzuri ya basari. Kwa hivyo mimi nahimiza watu wangu, kwa sababu nishakaa na committee nimeshakaa na upande wa CDF, wamekubali kwamba watasaidia wanafunzi. Kwa hivyo mimi ninahimiza watu wangu kwamba wa apply kwa wingi hiyo basari ili wafaidike. Wafaidike watoto wetu wasome. Wajua Dalmus, kitu ya maana sana kwa maisha ya mtu ni masomo. Na ndio sababu mimi mwenyewe kwa mfuko wangu nimesema lazima watoto wasome, kwa sababu hakuna urithi ambao unaweza pea mtoto kama sio masomo.
No.
Ukijenga hata gorofa ukipatia mtoto atauza, lakini ukimpeleka shule akisoma atafaidika mwenyewe na familia yake.
Atajijengea ghorofa mwenyewe.
Yeah, kwa hivyo hiyo imekuwa challenge kubwa sana. Ukirudi upande wa hospitali, wodi yangu kwa sasa iko na hospitali mbili. Kuna Shikunga Health Modern Health Center, na pia kuna moja Mabole Health Center. Zinasaidia sana na ingawaje hazijatosha kwa sababu kuna watu kutoka sehemu ya chini Buhoko, Ikokwa kule chini, wanasumbukana sana wakati wa kupata
Matibabu, huduma ya matibabu.
matibabu. Wanakuja all the way, lazima wakuje mpaka Mabole, wengine waende kule chini Marama South, ama waende kule ng'ambo Khwisero upande ule mwingine ndo wapate matibabu. Na katika mapendekezo yangu ya mwaka huu nimesema ya kwamba nitapendekeza kwamba wapate hospitali yao.
Labda pale pale unapozungumzia hospitali yao, tuzungumzie hizi mbili ama vituo hivi vya afya viwili ambavyo vipo.
Yes.
Ni vituo ambavyo vinafanya kazi kule kwetu. Wakati mwingine unasikia wanakuambia oh, hamna dawa, oh, sijui nini na kadhalika. Ni vituo ambavyo unaweza ukasema kwamba vinafanya kazi na vinaweza vikategemewa, ama bado vile vile vina changamoto za hapa na pale mbili tatu.
Upande wa hospitali nataka nimshukuru sana gavana wetu, amejaribu. Changamoto ilikuwa tu ni hiyo ambayo iliathiri Kenya mzima ya mgomo, lakini upande wa supplies mostly wao wanapata supplies za madawa na so far sijapata complaint yoyote kwamba matibabu ni mabaya.
Naam, tuendelee mbele. Alikuwa anazungumzia sekta ya afya kwamba una azma labda kujenga.
Yeah, nataka nipendekeze.
Naam.
Unajua ni pendekezo, unapendekeza, lakini pia itazingatia na upato, kupatikana kwa pesa.
Bila shaka. Naam.
Yeah, kuna sehemu moja iko kwa pale chini wanaita Hutinga. Hapo nilikuwa nimependekeza kwamba kama wangepata hata kama ni dispensary pale chini ingesaidia sana, kwa sababu wanateseka sana. Wanatembea, ukiona distance ambapo wanatembea kufika kwa hii huduma ya umuhimu ni mbali.
Naam.
Kwa hivyo nimesema lazima hiyo nipendekeze ili nisaidiwe, watu wangu wasaidike.
Hali ya usalama iko vipi katika wadi yako? Kwa muda mfupi naona mwelekezi na nikonyezee tuelekee mapumzikoni, lakini labda hali ya usalama iko vipi? Pana kituo najua kwamba ni wajibu wa serikali ya kitaifa ndio, lakini labda kituo cha polisi na kadhalika, unaweza zungumzia vipi swala hili?
Yeah, uhalifu hauwezi kosekana, upo tena kwa kiwango siwezi sema ni cha juu sana, lakini kuna sehemu kadhaa ambapo kwangu nimependekeza, kuna sehemu ambayo hata nimependekeza na nimewasilisha kwa mjumbe wangu kwamba tutengeneze police post pale. Kuna sehemu inaitwa Mshtui. It has been a very notorious place ya maneno ya uhalifu, na tumekaa hata kamati ya nyumba kumi imekaa tukapendekeza kwamba lazima tupate usaidizi wa kujengewa police post pale. Na pia pale chini Buhoko hapa mahali na kuelezea papo pia nataka waweke hospitali pia, panahitaji kupata police post kwa sababu uhalifu pale watu wanasumbua sana. Assistant chief kule wanavunja manyumba, unasikia ya instant hata za kukatwa, wanavunja hata mashule za primary school. So imekuwa ni changamoto pia, lakini mimi nimeshakaa na mbunge tumemaliza kuzungumza kuhusu kwamba lazima tutafute njia tupeleke pale askari wakuwe pale wasaidie
Askari wasaidie kidogo, matope ya uhalifu yamejaa pale Mwishitoi.
sana sana. Mshitoi hapo.
Mtazamaji, bila shaka kipindi ni Ngware. Shukran kwa kuweza kutizama kipindi hiki. Usisite kuzungumza nasi kupitia 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Upande wa Twitter bila shaka hashtag ni Ngware. Nina wageni wawili, mwakilishi wa wadi ya Marenyo-Shianda, Mheshimiwa Geoffrey Ondiro upande wangu wa mwisho kabisa. Katikati naye naibu spika wa bunge la kaunti ya Vihiga. Mheshimiwa, wewe ndio mgeni wetu wa kwanza kutoka kaunti ya Vihiga.
Oh, asante sana.
Kwa hivyo inamaanisha una bahati sana, ambaye vile vile ni mwakilishi wa wadi ya Shiru, bila shaka Nickson Butia.
Asante, asante.
Tutakaporejea labda tutakuwa tunamalizia swala hilo la maendeleo katika wadi na tugusie kidogo swala la kaunti kwa jumla, ugatuzi kwa ufupi tu, na labda vile vile mheshimiwa, najua wewe una wajibu mwingine wa naibu spika, tutakuwa tutazungumzia vile vile labda utendakazi wa bunge la kaunti na labda unapoanza maazimio kwenda mbele, na vile vile masuala ya kitaifa bila shaka yapo. Mmesema tarehe 30 mtaki mchezo mnaapisha. Bila shaka tutakuwa tunazungumzia swala hilo vile vile, watueleze. Mheshimiwa alisema kitu pale awali kwamba kikiiva unaiva nacho. Natumai nimekunukuu vizuri.
Ndio hiyo. Hiyo ndio.
Kwa hivyo tuelekee mapumzikoni kwake Hiran Mugaisi, Kelvin Kibet pamoja na kikosi kizima cha kiufundi upande wa pili. Tutakuwa tunarejea baada ya dakika 3.
Asante.
West TV, tazama ilivyo.
Bila shaka hii ni Ngware mtazamaji, na katika Ngware basi tunaangazia zaidi masuala ya siasa, na katika sehemu hii ya pili ambayo leo kidogo naona imefinywa kwa sababu kwa kawaida ikitimia mida kama hiyo tunamalizia malizia kipindi, lakini kutokana labda na kuanza kuchelewa tutakuwa tunachukua muda wa dakika 15 iwapo waheshimiwa wangu wataenda kwa ufupi. Siku zote waheshimiwa nyinyi mna mambo mengi. Kwa hivyo natumai kwamba tutajikaza tuone kama tutaweza kwa muda wa dakika 15. Bila shaka ni naye naibu spika bunge la kaunti ya Vihiga ambaye vile vile ni mwakilishi wa wadi ya Shiru, bila shaka ama Shiru, ni Shiru ama Shiru?
Shiru.
Shiru. Mheshimiwa Nickson Butia Kondadhi pamoja na Geoffrey Ondiro ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Marenyo-Shianda katika kaunti ya Kakamega. Na tunazungumzia masuala mbalimbali. Tayari tukashazungumzia masuala katika labda wadi, maazimio yenu katika miaka hii ijayo kwa ufupi. Na nafurahi kwamba sehemu hiyo mmeipita angalau kwa ufupi na kwa ufasaha. Labda mheshimiwa umenikonyezea kwamba kuna swala labda unataka kuongezea kuhusiana na swala la miundo msingi katika wadi yako ya Shiru.
Asante. Swala ambalo sikuwa nimeongelea, tuna pia mpango ya kuimarisha soko letu la Cheptulu, sababu ukiangalia katika kaunti yetu ya Vihiga, kwa mapato ya soko tuko na soko la Mbale, tuko na soko la Luanda, Seremi, alafu tuko na Cheptulu.
Naam.
Na Cheptulu haijaimarika vile, hatujajenga soko. Kwa hivyo katika mpangilio yangu kwa saizi, wakati nimepewa pia nafasi na wananchi, ni kuhakikisha ya kwamba tumenunua shamba pale Cheptulu na tumejenga soko kubwa ambalo linaweza saidia wakazi wa sehemu hiyo, sababu vile nilisema pale awali, sasa tuko na university, Kaimosi Friends University, tuko na Kaimosi Teachers College, tuko na vyuo zingine za Biblia na tuko na Friends College Kaimosi. Sasa pale kuna watu wengi ambao wanataka huduma ya soko, na hiyo ndio swala ambalo sikuwa nimeangazia. Na vile vile pia lazima tuweke mataa ama street lights za kusaidia watu katika sehemu hiyo, sababu wako na haki ya hiyo, na tunataka pia watu kufanya biashara mpaka very late ili uchumi wetu uimarike katika sehemu.
Naam. Aha. Mheshimiwa Ondiro, wadi yako kama sijakosea, Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya anatokea katika wadi yako, na wewe najua umekuwa mkazi katika wadi hiyo licha kwamba ndio sasa umechaguliwa kuwa mwakilishi wa wadi. Wadi yako imevuna sana kutokana na uongozi wa gavana. Pamekuwepo madai kwamba labda kabla ya uchaguzi palikuwepo madai kwamba labda hilo huenda lingemponza na labda kumnyima nafasi ya kuchaguliwa tena, licha kwamba baadaye alichaguliwa. Kwa hivyo labda ni swala ambalo huenda halikumwathiri sana, lakini hayo madai labda yana ukweli fulani kwamba mwakilishi gavana akifika katika wadi yako kidogo anarusha miradi miwili mitatu, kwingineko akienda anarusha nusu nusu tu. Unaweza zungumzia vipi swala hilo? Mmevuna sana kutokana na ugatuzi.
Asante sana Dalmus. Kwa kusema ukweli, hayo madai ni ya uongo. Kama kuna sub county haijafaidika labda kwa kiwango kikubwa sana ni sub county ya Butere. Hayo madai ni madai tu ya kisiasa ambayo labda kwa njia moja ama nyingine yalikuwa ya kumpaka matope gavana. La gavana ameangazia kaunti mzima ya Kakamega, na hata kuna sehemu ambazo zimefaidika zaidi hata kuliko Butere. Butere hatuna lami, lakini ukienda kama Kakamega town lami zimewekwa, hiyo ni Lurambi. Ukiangalia upande wa Shinyalu lami iko. Ukiangalia kule Likuyani, kila sehemu kule juu ishawekewa lami, lakini ukikuja hata njia ya kuingia kwa gavana mwenyewe ni vumbi.
Lakini hiyo haianguki moja kwa moja katika serikali ya kaunti. Kwa hivyo labda hilo ni swala ambalo huenda tusilizungumzie sana kama mfano. Kwa mfano afya, tunaweza tukazungumza kwamba afya mmevuna mno, labda kilimo, miradi miwili mitatu hapa na pale.
Bwana Dalmus, vile nimekuambia, Butere haijafaidika. Ukiangalia ama ukikompare na upande zingine utapata labda ndio ina lag behind kimaendeleo.
Aha. Aha. Safi. Naibu spika wa bunge la kaunti ya Vihiga, uhusiano wa bunge la kaunti la kwanza Na gavana aliyeondoka naambiwa huko uhusiano mwema sana, labda hilo vile vile ilijitokeza kuwa changamoto katika azma yake kuweza kukitetea kiti chake gavana Akaranga. Hilo labda utalithibitisha ama ulipinge, lakini sasa hivi unaweza zungumzia vipi uhusiano wako wewe na bunge la kaunti kwa jumla na gavana wa sasa Wilbur Ottichilo?
Asante. Waswahili husema iliyopita si ndwele, na hiyo mimi siwezi kuzia yale ambayo yamepita.
Bila shaka. Aha.
Wacha tugange yaliyomo saizi na tugange ya kesho.
Naam.
Uhusiano wa County Assembly na gavana wetu Daktari Ottichilo ni mzuri, sababu tumesema kila sehemu ya serikali ifanye kazi yake, na kazi yetu tunaelewa ya kwamba ni oversight, legislation and representation. Na sehemu ya gavana wetu ama executive kazi yake ni implementation and to make sure that ile ambayo tumepanga imefanywa. Kwa hivyo kwa muda huu imekuwa vizuri, isipokuwa mambo kidogo hapa na pale, ile labda wale ministers ambao ameweka hawaelewi. Tunajaribu pia kutumia nafasi yetu kama oversight kuwaelezea, ukienda hivi utakuwa unaharibu, hebu tuende barabara hii, sababu kazi yetu tutaki tungoje iharibike ndio tuje baadaye tuseme oh, ilikuwa hivi na ilikuwa hivi. Kwa hivyo kwa saizi tunaenda vizuri. Vile nilisema hapo awali, tulikuwa na mambo kidogo ya basari ile ambayo waziri aliona aweke kwa mtandao, na tukamwambia ukiweka fomu kwa mtandao haitafikia ule mwananchi wa kawaida, sababu lazima tunataka a needy student apate ile bursary form, na waziri akaelewa through consultation. Nimeona wamepea ward administrators, wamepewa zile forms. Sasa saizi wananchi wanapewa forms za bursary, na hiyo ndio tunasema uhusiano wetu haujafika kiwango ya kusema sasa ni mbaya.
So umezungumzia swala la oversight na kaunti ya Vihiga. Nakumbuka akianza kazi Dr. Ottichilo alizungumzia madeni ambayo aliachwa na gavana aliyeondoka, madeni makubwa ambayo labda alikuwa anahisi kwamba ama aliyasema kwamba huenda yakaathiri labda ule mwanzo wake katika kuhakikisha kwamba anatoa huduma ambazo ni bora zaidi kwa wakazi wa kaunti ya Vihiga. Tunapozungumzia swala hilo la madeni na bila shaka swala la fedha, kuna mahali kama bunge la kaunti labda mlitepetea kidogo katika labda swala lenu hilo la oversight, ama unaweza zungumzia vipi swala hilo?
Vile nimesema iliyopita sio ndwele, na mimi nasema hivi, nalizungumzia mimi.
Hili nitakuomba ulizungumzie. Naam.
Sisi wakati tumeingia katika bunge, kwanza kabisa tumeweka kamati ile inaitwa Ad hoc Committee, na Ad hoc Committee kazi yake ni kuangalia pesa ambayo ilitumika sana sana mwaka jana tukielekea kwa uchaguzi ilienda namna gani, because you realize wakati mnaelekea kwa uchaguzi si rahisi sana kupata wabunge wakuje karibu ama wawe pamoja ili waangazie mambo ya oversight vizuri, sababu kila mtu ako kwa kiwanja. Na tulifikiria hii jambo kunaweza kuwa na neno, na tukaona ya kwamba tuweke ad hoc committee, na sitaki kuzungumzia zaidi sababu kidogo nitakuwa naingilia kazi ya ile kamati ambaye hata mimi sio mwanachama, lakini tumeweka kamati ya wabunge wetu wa county, wabunge 13, na mwenyekiti ni Mheshimiwa Henry Asava, mbunge wa Sabatia West ambaye ana represent huko, na tumewapea muda kufikia Februari karibu tarehe 4 wataleta jawabu kwa bunge letu, na wakati huo mimi nitakuwa na nafasi kama mwakilishi wa bunge ama wa ward ya Shiru kuzungumzia swala hilo katika bunge letu.
Naam.
Kwa hivyo nikisema nataka kuangazia kwa saizi sasa itakuwa inaenda kinyume ya sheria.
Aha. Labda kabla tuangazie masuala mengine ya siasa, kwa kugusia tu, kuna swala la chama cha ANC na labda kesho yake iko vipi? Swala la kuapishwa kwa kinara wa NASA tarehe 30. Waheshimiwa, nataka tuangazie swala hili labda kwa jumla katika maeneo ambayo nyinyi mmekuwa mkitembea mkikutana na wananchi. Tuanze na kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Geoffrey Ondiro. Swala la ugatuzi, unahisi kwamba miaka hii mitano ndio hujakuwa mwakilishi wadi, lakini umekuwepo kama pale, ni baraka kiasi ya kwamba labda yule Mkenya wa kawaida sasa hivi anaweza akazungumzia mradi fulani ambao ameweza kupata kutokana na ugatuzi. Yule mwanafunzi labda ama yule kijana anaweza akasema kwamba ugatuzi umenisaidia hapa na pale, ama tunaweza tukasema kwamba hadi sasa matunda bado hayajaweza kufika to the roots kwa yule Mkenya ambaye labda ni wa kiwango cha chini kabisa. Mheshimiwa.
Asante Bwana Dalmus. Kuhusiana na devolution kwangu yalikuwa ni mawazo mazuri sana, na counties mingi zimejaribu sana sana, hata Kakamega iwepo ikiwamo mojawapo ya zile kaunti ambazo zimefanya vizuri. Ingawaje kwa maoni yangu kibinafsi ni kwamba lile lengo hasa la devolution halijatimika.
No.
Kwa sababu ilikuwa iguze maisha ya ule mtu wa chini, na shida kama zile ambazo nimetaja ambazo sisi tunapitia na kaunti zote kwamba karibu ajira ni shida kwa youth. Unapata wengi wanamaliza masomo hawana pa kwenda kufanya kazi, na umejua ingekuwa devolution imefanyika vile ilivyokuwa imetarajiwa, sidhani kama hii shida ya ajira, shida za insecurity na vitu mingi ambazo tunapitia kwa sasa zingekuwa zishaisha.
Na bila shaka utekelezaji ni kwa executive kama sijakosea, executive inaongozwa na gavana. Gavana wa Kakamega alipewa muhula mwingine kuweza kuhudumu. Unahisi kwamba labda ule upungufu ni vile haukuwa mikononi mwake, ama kwa kiwango fulani inaweza tukasema kwamba yeye vile vile hakuweka juhudi za kuhakikisha kwamba ugatuzi unamfikia yule Mkenya wa chini kabisa katika kaunti yenu?
Bwana Dalmus, wacha nikuambie kwamba ukiangalia urank vizuri utapata Oparanya amefanya kazi. Na changamoto kubwa ni vile nimekuambia kwamba devolution haijafikia, haijakuwa kwa moyo wa yule ambaye anatakana atume katika counties. Counties ziko na mikakati. Kama Kakamega mikakati zipo, ukiangalia katika kwangu binafsi naona serikali ya kitaifa imeangusha sana counties.
Kwa hivyo lawama ni kwa serikali ya kitaifa. Safi. Mheshimiwa, upande wako Vihiga, unapotembea katika maeneo mbalimbali Vihiga, ugatuzi wenyewe wanasema unaweza ukaufeel ama labda ugatuzi upo tu katika kiwango cha juu, wale ambao walipata nafasi kidogo za ajira, nyewe wawakilishi wadi, lakini yule Mkenya wa kawaida, yule nyanya kule anaweza akasema kwamba nimeusikia ugatuzi na nimeuona na nimeugusa.
Ya, unajua hiyo it depends. Sababu kuna wale ambao wameiona na kuna wale bado haijawafikia. Na ndio sababu naona tunaendelea kuweka mikakati zaidi. Hizi mikakati ambazo tunaweka ni kuhakikisha kwamba tumefikia mwananchi wa kawaida. Lazima asikie. Ndio umesikia tumesema nyanja ya education, health, infrastructure na mambo ya bursaries, mambo ya masomo. Tukiendelea nafikiria itaingia.
Serikali ya kitaifa labda kwa kiwango fulani alivyosema.
Lakini na nitakuja kwa hiyo.
Aha, naam.
Sisi kwa upande wetu sana sana kama legislators ama wabunge wa county tumefanya kazi yetu. Na kazi ingine pia imefanywa na executive implementation. Bara unakuta ya kwamba kuna shida especially pesa kutoka kule kwa kala letu la kitaifa kuja pale kwa county. Kuna shida ya disbursement. Na tena hivi karibuni na kwa heshima kubwa nimekuta ya kwamba pia control of budget kidogo ameanza kutoa directives moja baada ya ingine kwa ile kazi ambayo sisi tunafanya. Kwa mfano tuko na Ward Development Fund ambazo zimetengezwa na counties mingi, lakini control of budget kwa kufikiria kwake yeye pia anaandika directives ya kwamba hatutaki hii ifanywe kwa Ward Development Fund, hii hatutaki hii na hii isifanywe. Sasa hapo ndio tunasema serikali ya kitaifa kuna vile pia inaingilia pale, sababu kazi yetu sisi kama wabunge wa kaunti ni kutengeza sheria, na tukishatengeza sheria tunaamua, tunasema kila mtu afanye kazi yake. Kama hii mambo ya ward development ni kitu ambayo tunatengeza sababu tunasema ugatuzi inatakiwa ifike chini kabisa, kwa kiwango ya chini kabisa. For example, katika ward yangu niko na streams hizi mahali mama wanachota maji, sababu tuko na shida ya maji pia kule, na unakuta ya kwamba tuko na streams karibu 100, over 120 ambazo inatakiwa zitengezwe, at least iwekwe chuma, wa mama wakikuja, watu wakikuja, ama wananchi wapate maji safi. Na hiyo ndio tunasema hizo project kama hizo zifanye na kamati ya pale chini, lakini unakuta sasa kama control of budget hatujui anapata wapi mawazo mengine, anasema no, hatutaki Ward Development Fund. Na hiyo sasa ndio tunasema Sasa hii serikali ya kitaifa ikiingilia mpaka mama wa pale chini mahali atachota maji, na unaona sasa kama wodi moja iko na streams karibu 100, na katika sehemu ya Vihiga tuko wodi 25, labda sehemu ya Kakamega ni wodi karibu 60, na procurement itaanzaje kule kwa county mpaka ukuje ufanye hii kazi?
Chini 60 mpaka ifike chini.
Ndio tunasema hapo tupeane nafasi kwa counties zitengeze sheria, na sisi tunajua sisi wabunge wa county, sisi kazi yetu ni oversight, na tukishatengezwa hiyo, kukiwa na kamati kule inafanya kazi na executive, ili kazi ndogo ndogo kama kabarabara kale kadogo kafunguliwa haraka, na kazi zingine ndogo ndogo kama za kujenga chekechea na mambo ingine ndogo ndogo. Na county nayo inaweza fanya zile miradi kubwa za maji, kuweka miradi za maji, kujenga polytechnics, kuleta lighting zile kubwa kubwa. Hiyo ndio tunasema, na ndio tunasema challenge ambayo tuko nayo kutoka kwa serikali kuu ni hiyo, na kufuatana pia na pesa ya kuleta kwa kiwango ya chini sana.
Naam. Bila shaka ni wawakilishi wawili ambao wote wapo katika muungano wa upinzani nchini NASA, chama cha ANC hasa. Tuanzie pale Mheshimiwa Geoffrey Ondiro. Chama cha ANC mna mioto sana. Uchaguzi mwaka jana tayari tushaona mnasukuma Mudavadi, nimemsikia mbunge wa Matungu akizungumzia sana swala hilo kwa dhati. Tayari nasikia Kakamega mshaanza kupanga baada ya Oparanya, miaka minne ambayo imesalia tuseme hivyo, na ni jambo ambalo halijaenda vema sana labda na vyama vingine katika muungano huo wa NASA, na tayari pana yale malalamishi. Mheshimiwa, labda nianze nawe Geoffrey Ondiro.
Yes.
Unazungumzia vipi juhudi hizo ambazo zinafanywa na ANC? Ni juhudi za chama ama ni juhudi za watu binafsi? Na labda hauoni kwamba juhudi hizo zinaweza zikausambaratisha muungano wa NASA, hasa zaidi kwa sababu mna malengo mengine tofauti ambayo mnayasukuma wakati ule ule?
Bwana Dalmus, ni motisha. Wakenya wengi na sio hata upande wa Western peke yake. Tumetaka sana kiongozi ambaye kwa sasa ndio kiongozi wa ANC awe rais wa Kenya. Na hata wakati huu wa campaigns ambazo zimepita, ukiona mwanzo sisi Kakamega tulishikana pamoja na kaunti zote za huku chini, tukasema kwamba lazima Musalia Mudavadi awe ndiye president. Unaona mabango zilitengenezwa na ambaye kwa sasa ndiye seneta, tukabeba juu kwamba lazima Mudavadi awe president. Na watu bado wako nao motisha, na huu ndio wakati peke yake ambapo sisi tunaona 2022 lazima tumsaidie kwa njia zozote Mudavadi ili awe president wa Jamhuri ya Kenya. Na nikizungumzia tu kidogo kuhusu maneno ya chama cha ANC, kwangu binafsi ninaona wenzangu wengi wa wenzangu wameanza mapema. Ni jana tumechaguliwa, na sio vizuri tuanze kukumbana na mfurugano ambao kidogo unaona huyu anazungumza kuhusu huyu, vita za kindani ambazo ni za self interest, hizo hazitajenga chama. Tuvumilie kwanza. Sisi haja yetu kubwa tunajua kwamba tunataka Musalia Mudavadi akuwe na majeshi ya kutosha, na kwa sasa ukiangalia ako na majeshi ya kutosha. Mimi hapa jemedari mkuu ambaye anashikilia ligi kule Butere, tunashikilia na tumeamua kwamba lazima tutaungana tusaidiane na yeye ili 2022 achukue. Lakini naweza ambia wenzangu ambao kwamba sasa wameanza mapema watulize mamioto kidogo.
Aha, mivutano hii ya ndani kwa ndani, Mheshimiwa Nickson Butia, ni mikutano ambayo itasaidia ANC ama huenda labda ikawa na athari mbovu zaidi kwa ANC, ama labda ni yote mawili wakati ule ule?
Mimi siwezi sema kuna mvutano katika ANC, na nafikiria ni jambo la kawaida. Katika boma lazima kuwe kila mtu atafute nafasi yake na kila mtu apate room yake, either mahali atakaa ama mahali atalala. Kwa hivyo katika boma letu la ANC, mimi kitu nasema ni kwamba ni nafasi ambayo kila mtu anatafuta akae na tuendeleze chama, na ANC ndio chama ambayo kitaangaliwa sana. Na nataka Dalmus ukumbuke kwamba kinara wetu wa ANC ndio mwanzilishi wa NASA. Actually NASA is ANC and ANC is NASA. Kwa hivyo hapo siwezi sema kuna mgogoro yoyote, lakini chama ni ANC Na sisi katika mkoa huu mtu ambaye tumeangalia ni Musalia Mudavadi, na tunataka viongozi wengine wote, na hiyo nimesema mara kwa mara, viongozi wote ikiwemo ndugu yetu ambaye ni senata wa Bungoma, ndugu yetu Jirongo na wengine, tukae pamoja sasa, tupange mambo yetu na tujue ya kwamba nafasi ya 2022 ni nafasi ya Musalia Mudavadi, na sisi tumuunge mkono wote, na najua Wakenya wote watakubali bila shaka.
Swala la umoja wa jamii ya Luhya labda ni swala ambalo Mheshimiwa Butia utaligusia vile vile. Are we there ama are we almost there? O, bado kuna mwendo mrefu, lakini mwendo ambao ifikapo 2022 labda tutakuwa tumefika pale. Umetaja seneta wa Bungoma Moses Wetangula ambaye vile vile ni kinara wa chama cha Ford Kenya, na kwa chini kwa chini pamekuwepo labda manunguniko hapa na pale kidogo kwamba mimi nina gavana wawili chama changu, Musalia Mudavadi hana gavana yeyote. Pamekuwepo labda mazungumzo kama hayo chini kwa chini, lakini kwa ufupi unahisi kwamba safari ya kuunganika jamii ya Luhya ni safari ambayo ipo karibu kutimia, ama bado ama ishatimia?
Kwanza kabisa lile nataka liondoke katika fikira zetu, sana sana sisi kama Waluhya, ni kwamba Waluhya wamegawanyika. Mimi kufuatana na mimi najua Waluhya hawajagawanyika. When you have different ideologies and ideas, it does not mean that mmegawanyika. Waluhya wako pamoja. Kama saa hizi hata vile tunaongea juu ya Musalia, tunaongea juu ya Wetangula, si wako pamoja? Wako NASA, na si wako pamoja? Sasa mgawanyiko inatoka wapi? Hii ni kitu ambayo tutaongea na tunaona kwa wazi. Tukubaliane, tutoe rais. Hiyo tu. Na tukishakubaliana kutoa rais, sababu hata saa hizi tunajua msemaji wa Waluhya ni nani? Ni Musalia Mudavadi. Na hiyo inajulikana kila mahali. Hata ndugu yangu Wetangula ambaye rafiki yangu sana anajua hiyo.
Natamani sana ningekuwa na labda mwakilishi wa wadi wa Ford Kenya papo hapa na labda tuzungumzie swala hili, lakini labda ni swala ambalo tutakuja kuliibua. Lakini wakati tunaelekea kutamatisha mazungumzo yetu, mwakilishi wa wadi ya Marenyo-Shianda, Geoffrey Ondiro, kuna hili swala la kuapishwa Raila Odinga. Wewe kwa maoni yako, najua bado wewe ni mchanga katika masuala haya, lakini najua kwamba tayari una msimamo, bila shaka umekuwa katika ANC kwa muda, masuala ya siasa najua labda katika kuchaguliwa ndio sasa umechaguliwa, lakini katika masuala ya siasa bila shaka umekuwa ukifuatilia. Pana vigezo vyovyote vya kikatiba ambavyo nyinyi mnajikitisha ndani wakati mnataka kumwapisha kinara wa NASA Raila Odinga?
Bwana Dalmus, mimi kibinafsi naunga mkono kwa sababu ni mara mingi sana mimi kwangu nimekuwa nikihuzunika sana nikiona Raila anapigiwa kura na watu wengi, inafika wakati wa kuapishwa haapishwi. Na nataka nishukuru sana seneta wa Kakamega Bwana Malala, wakati alikuja na hii affidavit kwamba watu wa sign, watu wamejicommit. Na hii affidavit haikukuja bure, lazima iwe ilizingatia sheria fulani na kuamua kwamba Raila apishwe tarehe 30, mimi naunga mkono. Na hata mimi mwenyewe nisha book ndege kwamba Jumatatu ninaenda Nairobi.
Kwa hivyo mnaapishia Nairobi?
Mahali pa kuapisha kidogo tutazungumzia kwa sababu umejua yale ambayo yako.
Kwa sababu sidhani kama ni mtaenda Nairobi tena mrudi huku, labda ni Nairobi ama
Inawezekana kwa sababu mimi tayari nisha book ndege, nitaenda.
Safi. Mheshimiwa Nickson Butia, kuhusiana na swala lilo hilo la kuapishwa Raila Odinga,
Hilo kwa kufuatana na mimi sio swala la kuzungumza tena, sababu mimi ninajua tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka jana nilipigia Raila Amolo Odinga kura, na sasa mambo yote imetoka wazi ya kwamba alipita kura.
hayo matokeo ambayo mmeyatoa jana, mnayatoa kama nani?
Na
Na labda huoni kwamba hamna the authority ya kuweza kutoa matokeo kama hayo, mheshimiwa?
matokeo, unajua, wacha nikwambie jambo moja. Unajua koti ilipitisha servers zifunguliwe, na hiyo ndio kitu moja ambayo IEBC ilikeuka koti, sababu servers hazikufunguliwa, lakini wananchi wenyewe wamefungua, sababu hawa ni wananchi. Hata uliona tarehe 26 ile kitu kilifanyika. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba nilipiga kura na ule nilipigia ambaye ni Raila Amolo Odinga alipita kura, na sina budi kufika tarehe 30 mahali wanaapishia ili nihakikishe kwamba ameapishwa. Hiyo ni jukumu langu kwa niaba ya wananchi wale ambao mimi nawakilisha na wale ambao wengi walimpigia kura.
Naam.
Kwa hivyo hilo siwezi zungumzia niseme liko vipi liko vile.
So, hiyo mimi nitakuwa pale, na nafikiria vinara wetu wametangazia, wamesema kila mahali, na sasa mimi nitakuwa kule Nairobi, nitaenda mimi
Wewe mwenyewe utakuwa unahudhuria, kwa hivyo wewe unaenda Nairobi pia. Hiki kuapishwa ni kana kwamba ni Nairobi, lakini sawa tu.
hata kama ni mahali pengine, lakini bora iko katika taifa letu la Kenya. Sababu mwanzoni tulikuwa tumeambiwa itakuwa Uhuru Park, baadaye tukasikia sasa Uhuru Park inataka kufungwa iwe ianze kurekebishwa sababu ya hiyo.
Mara business community,
Mara wengine wanatoka wanasema hao ni business community, wanataka wafanye hapo mambo ya kutairi. Na unajua kama sisi huko kwetu Tiriki mambo ya kutairi hatufanyii kwa stadium.
public
Mambo ya kutairi ni mambo ambayo inafanyiwa kando. Hiyo that's a culture. Wakasema wanataka watairi watu katika stadium. Sasa unajua hiyo tunajua ni siasa. Na wale jamaa wamejua ya kwamba labda sheria inakubali ya kwamba Raila aapishwe kama rais wa wananchi.
Naam. Labda tukimaliza swali la mwisho kabisa kabla niwapatie fursa labda ya wazungu wanaita parting shot. Kuna swala la baraza la mawaziri. Kaunti yako ya Kakamega pamepewa nafasi kwa Rashid Mohamed. Mwanzo hatukuwa na uhakika kama ni yule yule Rashid, lakini baada ya kubainisha kwamba ni yule yule Rashid Mohamed, palitumia jina jingine pale ambalo lishantoka.
Seka.
Lakini kaunti ya Kakamega Rashid Mohamed amepewa uwaziri. Utamwambia Rais Kongole ama ni swala ambalo kwako unalizungumzia vipi hilo?
Bwana Dalmus, upande wa kushukuru rais ambaye naweza shukuru ni Raila Amolo Odinga. Na siwezi sema kwamba Uhuru amefanya vibaya kwa kumchagua Rashidi. Rashidi ni mtoto wetu, ni ndugu yetu, ni vizuri amepata nafasi. Ingawaje kwangu binafsi amepewa na mtu ambaye mimi kwangu binafsi simtambui kama rais.
Mheshimiwa Nickson Butia, swala hilo lilo hilo, eneo hili la magharibi tumeona Eugene Wamalwa, wengine wanadadisi wanasema labda ni kupandishwa hadhi, lakini hayo kile tunajua ni kwamba ametolewa wizara moja kapelekwa wizara nyingine. Rashid Mohamed ndo hivyo basi kapewa wizara ya michezo. Busia Ababu Namwamba kapewa nafasi ya msimamizi, natumai msimamizi. Naam, tuache hayo. Wewe Nickson Butia, labda unazungumziaje kongole kwa rais kwamba amezingatia eneo la magharibi kuliko maeneo mengine?
Sijui nitasema nini, sababu kusema ukweli ni kwamba tumekuambia tunaenda kuapisha Raila Amolo Odinga tarehe 30. So ile ambayo Uhuru Kenyatta anafanya ni mambo yake, na mimi siwezi ingia kwa nyumba yake nianze kusema hapa amefanya vizuri ama vibaya, because tayari tunaelewa ya kwamba kuna rais ambaye anaapishwa tarehe 30. Sasa hiyo tunaweza zungumzia jambo hilo baada ya hiyo.
Aha. Swala la mwisho labda kwa mtazamaji, kwa wakazi wa wadi yako, wakati tunamaliza gumzo hili, nikianza na Mheshimiwa Nickson.
Mimi kwa wakazi wa sehemu ya Vihiga na wakazi hata wa mkoa mkubwa wa Magharibi, nasema kwanza tuendelee tukae kwa amani, tuangalie pale mbele na tujipange.
Magharibi. Naam.
Tujipange. Tukitaka uongozi wa taifa la Kenya, lazima tujipange, tuchukue kura, tuchukue vitambulisho na tukae nazo na tuwe na imani na viongozi wetu. Na kwa viongozi wa juu waje pamoja, tutembee pamoja.
Naam.
Hatutaki wakati imefika kwenda barabara moja vile tumesema, viongozi wengine wanaenda kando na wengine wanaenda kando. Hatutaki hiyo. Tunataka tutembee pamoja na wananchi wote wa sehemu hii, na tunajua taifa la Kenya litatusaidia.
Mheshimiwa Geoffrey.
Yes, Dalmus, mimi kwanza nataka nichukue fursa hii niwashukuru sana watu wa Marenyo-Shianda na watu wa Butere kwa jumla kwa kuwa na imani na kutuchagua sisi ambao walichagua. Kitu moja ningewaomba kwamba tutembee pamoja, tushikane mikono. Kitu ya maana ni maendeleo. Siasa ilishaisha, tushikane, tufanyie watu kazi. Na nataka nishukuru sana MCAs ambao wamechaguliwa katika kaunti ya Kakamega. Wana usemi mmoja, wanatembea pamoja vizuri, sijaona mabaya kwao. Na Dalmus, kuongezea tu, sikusema mwanzo kwamba kule kwa bunge pia mimi ndiye chief whip minority katika kaunti ya Kakamega, na tunafanya kazi pamoja vizuri na tunataka tufanyie watu wa Kakamega kazi.
Naam. Bila shaka. Aha.
Na katika eneo letu la magharibi, mimi wasia wangu ni kwamba viongozi wetu wakuje pamoja, Kitu ya maana tunataka angalau mtu mmoja akuwe kiongozi ambaye anakuwa president. Sio kila mtu anavutana, wewe unataka. Wakae pamoja wasikizane.
Naam.
Lakini mimi na ombi langu ni kwamba mara hii waachie Musalia Mudavadi nafasi. Amekomaa vizuri. Ukimwangalia hata vile anatembea, anatembea kama rais, anavaa kama rais. Tusonge mbele.
Shukran, bila shaka mtazamaji, shukran kuandamana nasi kutoka mwanzo hadi mwisho. Kabla nihitimishe, lazima niseme shukran kwa Mheshimiwa Nickson Butia all the way kutoka Vihiga. Bila shaka kuja upande huu tutasema shukran kutenga muda wako kujumuika nasi. Vivyo hivyo shukran Mheshimiwa Geoffrey Ondiro, mwakilishi wa wadi ya Marenyo-Shianda katika kaunti ya Kakamega, na vile vile kinara wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Vihiga, Kakamega. Shukran kuweza basi kujumuika pamoja nasi hapa. Kwa niaba ya upande wa pili, timu kubwa ambayo imekuwepo, Bramwell Bwire, James Ominde, Kelvin Kibet, Hiran Mugaisi pamoja na wenzake upande ule kufanikisha kipindi hiki. Shukran kwa kazi nzuri ambayo umeweza kuifanya. Vile vile shukran rafiki yangu Meshak Obonyo, mwanahabari katika maeneo hayo ya Butere, ambaye alifanikisha basi mie kuweza kukutana naye mheshimiwa ili kuweza kumwalika kwenye kipindi hiki. Hadi Jumamosi ijayo, ilivyo desturi, basi kipindi hiki tunakiwasilisha wawili, mie pamoja na kakangu mkubwa Leonard Wamalwa ambaye kidogo leo kashikika kwingine, lakini nakutakia wakati mwanana vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia, na bila shaka zidi kutizama West TV, kwani sie kama kawaida sema tazama ilivyo. Mie ni Sakali Dalmus, kwa heri, alamsiki.
West TV,